Naomba basi ashughulikie kwa haraka tupate huduma, kwa sababu bomba linapofungwa hasara sio mimi, hata mamlaka inapata hasara, si haiuzi maji pale. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ajaribu kushughulikia kwa haraka, matatizo yapo, na huko nyuma kumekuwa na uchakachuaji idara ya maji kuzidisha mabili yalikuwepo idara ya maji ya makusudi.
Mheshimiwa DC, mimi naitwa Wilson Mashishanga, mkaaji wa kitongoji cha Mwasele B. Ninayo kero ya upande wa maji. Mheshimiwa DC, upande wa maji, bili za maji zinakuja kubwa mno, hata kama maji yamekatika, zikija kusomwa au zikija kutoka zile bili ni kubwa mno, ni kubwa kiasi kwamba sisi wananchi tunajiuliza kwamba haya maji shida ni nini?
Lukupe ni kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya maji mjini Kishapu. Napenda kujibu swali la mwananchi linalohusu bili za maji. Mwananchi huyu ameuliza kwamba bili za maji ni kubwa. Ni kweli tatizo hili limekuwa likitokea kwa baadhi ya wateja, na tatizo hili lilikuwa ni la muda kidogo, lakini nakumbuka mimi ni mgeni, nimekuja mwaka huu. Sasa hii changamoto ilikuwa kubwa zaidi ambayo nilikutana nayo wakati nakuja, na tuliamua kuifanyia utafiti baada ya kuwa kero imekuwa kubwa sana ya bili, kwa sababu pale ofisini tulikuwa tunapata kero kubwa sana. Baadhi ya wateja walikuwa wanakuja wengi wengi wakilalamikia swala la bili za maji kuwa kubwa. Kwa hiyo mimi kama mimi nilikaa na staff yangu tukaamua kufanya uchunguzi kuangalia tatizo ni nini. Baada ya uchunguzi ule tulibaini kwamba kwenye mtandao wetu wa mabomba kuna upungufu wa air valve. Air valve ni vifaa fulani ambavyo vinawekwa kwenye mtandao wa bomba kwa ajili ya kutoa hewa, kabla ya kumfikia mteja. Kwa hiyo vile vitu kama havijawekwa kwenye line ya bomba, in case kama kuna bomba nani tenki la maji labda limefanyiwa usafi, maji yameingizwa, yanaruhusiwa kwenda kwa wateja. Kwa hiyo yanapoenda kwa wateja tayari yanakuwa yamebeba hewa mle ndani. Kwa hiyo kabla hayajafika kwa mteja, kufika kwa mteja lazima hizo air valve ziwepo ambazo zinatoa ile hewa kabla ya kwenda kwenye mita ya mteja. Kwa hiyo tulibaini hiyo changamoto, kulikuwa kuna air valve chache sana. Tuliamua kuifanyia utekelezaji, tulinunua air valve nyingi kama 10 hivi, tukazifunga kwenye mifumo yetu ya mabomba, na baada ya hapo kwa kweli tatizo hili lilipungua kama sio kuisha kabisa, kwa sababu before tulikuwa tunapata wateja kama 10 hivi kwa wiki ambao wakilalamikia bili kuwa kubwa, lakini baada ya kufunga huo mfumo wateja walipungua sana. Kwa wiki walikuwa wanakuja mpaka mmoja, wakati mwingine hamna kabisa. Lakini pia tatizo hili si tu kwa sababu ya hizo air valve. Wakati mwingine kunakuwa na hitilafu kwenye mita zetu za maji. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi ambao wanapata tatizo kama hili waje ofisini. Ukishakuja ofisini, tukienda wataalamu kama wataalamu, tutaenda kuipima ile mita, ndipo tutabaini tatizo lilikuwa ni air valve au kuna uharibifu kwenye mita. Wapo wateja ambao wamekuja na tumefanikiwa kuzifanyia uchunguzi zile mita za maji na tumewabadilishia. Kwa hiyo kuna matatizo mengi yanayohusu hiyo kitu. Ili kuitatua vizuri, tunamkaribisha mteja akipata tatizo kama hilo afike ofisini ili tuende tukafanye uchunguzi zaidi. Lakini kiukweli kwa swala la bili kubwa tumelipunguza kwa staili hiyo.